Ripoti kutokea kituo cha polisi cha Madema ambapo ndani yake leo hii limezinduliwa jengo la dawati la jinsia na watoto hapa visiwani Zanzibar. Jengo hili limedhaminiwa kwa ufadhili wa serikali ya Finland ambapo mke wa rais wa Finland Madam Susan leo hii amelizindua jengo hili. Jengo hili linatajwa kwamba uzinduzi wake litakwenda kuwasaidia watoto na jinsia nyinginezo ambazo zimekuwa zikipitia unyanyasaji na mateso mengine kupatiwa haki zao kwenye jengo hili. Na hapa Madam Suzani anazungumza mara baada ya uzinduzi wa jengo hilo. Ripoti za AyoTV hapa Zanzibar, mimi ni Tosetizday.
Finland is proud to support the government of Tanzania in its efforts to end gender-based violence, child marriage, and female genital mutilation by providing funding to UNFPA for the Chaguo Langu Haki Yangu program. This program reflects Finland's strong commitment and long-standing partnership with Tanzania, which has been going on for more than 50 years now, and is grounded in our shared values of human rights, gender equality, and sustainable development. And we continue to work together to advance the rights, health, and well-being of women and children, and particularly those with disabilities. The My Rights, My Choices program plays a pivotal role in providing both immediate support to individuals and long-term assistance to prevent gender-based violence. It achieves this through continued investment in addressing harmful social norms and values, promoting positive masculinity, and improving access to holistic multi-sectoral support through the engagement of all relevant stakeholders.
Muda mrefu ukatili wa kijinsia umekuwa ukihusisha zaidi wanawake kama waathirika wakuu. Hili halina shaka. Lakini leo nataka niseme wazi kuwa hata wanaume nao ni waathirika wa matukio haya ya ukatili kihisia, kimwili, kingono na mara nyingi wamekuwa waathirika wa kimya kimya kwa kuogopa aibu, fedheha au kupuuzwa kijamii. Na nukuu maneno ya Dr. Denis Mukwege, huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye alikuwa ni mshindi wa tuzo ya Nobel ya amani ya Nobel ya mwaka 2010. Alisema maneno haya na nukuu, ukatili hauna jinsia. Kila mtu anaweza kuwa mwathirika na kila mtu anapaswa kusaidiwa. Vile vile na nukuu ndugu Terry Crews, mwigizaji wa Kimarekani, mwanaharakati wa haki za wanaume waliopitia unyanyasaji wa kijinsia, aliwahi kusema, ukijua unaumia sema. Ukinyamaza kwa sababu ya aibu au woga, unaruhusu ukatili uendelee. Hapa inalenga kwa sisi wanaume kwamba tukio likitokea, manake paza sauti, usikae unaumia. Kukaa kimya ni kushiriki kutoa taarifa za kuokoa maisha. Tunaomba ushirikiano mkubwa kwa jamii. Naomba nitoe wito kwa wananchi wote kuwa mstari wa mbele katika kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto. Tunahimizwa kutoa taarifa. Toa taarifa, okoa maisha.
UNFPA stands ready to continue this journey with you. We're going to keep working hand in hand with our partners, the government, the police, civil society, and communities until every woman and girl in Tanzania can live free from violence, discrimination, and fear. Let the desk serve not just as a physical structure, but as a symbol of hope, of justice, and inclusion, a lifeline for women and girls to restore dignity, and a reminder of the power of partnership that we have to protect and transform lives.